Kamati ya Ardhi, Maliasili na Utalii leo imepokea wasilisho kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Lakini kipekee kamati hiyo imepokea wasilisho kutoka kwa Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Nehemia Mchechu, akijibu maswali mbalimbali ambayo waheshimiwa wabunge walikuwa wanajiuliza kuhusiana na shirika hilo. Lakini kubwa kabisa, wabunge hao wamefurahishwa na kitendo cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kumrejesha Nehemia Mchechu katika nafasi hiyo.
Leo hii katika session zetu tulikuwa na ajenda kubwa mbili. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni kueleza juu ya kazi ambazo zinafanywa na shirika letu la nyumba la taifa, hasa katika miradi ile ya Dar es Salaam, hasa katika mradi ule wa Kawe na pia mradi ule wa Morocco. Lakini kwa upande mwingine pia wizara kueleza juu au kutoa taarifa juu ya wapi imefikia katika mchakato wa uundwaji au marekebisho ya sera ya ardhi ile ya mwaka 1995. Katika kikao hiki tumepata nafasi ya kupata mawazo mengi mazuri kutoka kamati kwa jumla yake. Wajumbe wamezungumzia mambo mengi ikiwemo kutaka kujua juu ya jinsi ambavyo miradi kwa nini ilikwama, lakini pamoja na kutaka kujua kwa nini miradi imekwama na sasa jinsi gani serikali inajipanga kujikwamua toka katika hapo palipokuwa pamekwama. Sisi kama wizara tukishirikiana na wenzetu wa NHC kwa maana National Housing, tumeweza kutoa taarifa ya kina juu ya ishu zote ambazo zimekuwa zilielezwa au zililetwa na wanakamati. Na katika kikao hicho tumejaribu kuwaeleza pia wanakamati juu ya mikakati iliyopo ya National Housing, ikiwemo kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo la nyumba katika Tanzania yetu. Na katika kikao hicho leo tulipata nafasi pia ya kueleza juu ya mkakati hasa madhubuti uliopo katika shirika letu la nyumba kuhakikisha kwamba miradi kwa mfano kama ule wa National Housing pale Kawe unakwisha sasa, na pia kumshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuidhinisha au kutupa kibali cha kwenda kukopa pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mradi ule unakwisha. Nataka niwahakikishie tu Watanzania lakini pia wananchi wote kwamba Shirika la Nyumba la Taifa yani NHC limejidhatiti vizuri na katika kutekeleza mpango kazi wake, mipango yote kwa ajili ya utekelezaji imekaa vizuri, na sasa sisi tuko tayari kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba mipango hiyo inakuwa inatekelezeka kiukweli.
Kimsingi la baada ya presentation ya leo ya Shirika la Nyumba la Taifa kwenye kamati yetu ya Ardhi, Maliasili na Utalii, kiukweli niseme tu kwamba kwanza hatua yote, kwanza nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kumteua Nehemia Mchechu, kumrudisha kwa maana nafasi yake ya ukurugenzi, na ni tofauti kabisa na yale ambayo wengi wetu kama kamati na waheshimiwa wabunge na hata wananchi ambao walikuwa sasa wanalitazama shirika kwamba ile miradi mikubwa ambayo ilikuwa imesimama kwa muda mrefu walikuwa hawana matumaini kwamba ile miradi sasa inaweza ikarudi na ikafufuliwa na ikaenda baadaye ikawa tija hasa kwenye taifa kwa ujumla wake, lakini kwenye shirika lenyewe la Nyumba la Taifa kama inavyojiendesha kibiashara. Kwa hiyo nafasi kusema kwa presentation ya leo ya Mheshimiwa Nehemia Mchechu, kwa maana mkurugenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa, amejitahidi na ameonyesha kamati kwamba bado shirika lina uwezo wa kutoka hapa lilipokuwa na hata ile miradi iliyokuwa imesimama, hasa miradi mikubwa miwili, mradi wa Kawe na mradi wa Morocco. Kama mnavyofahamu, miradi ya Kawe na umesimama zaidi ya miaka 4. Mradi wa Morocco umesimama na yenyewe kwa miaka ya kutosha zaidi ya miaka 4 toka 2018, miradi ambayo ilikuwa imesimama kwa maana ya kwamba ilikosa fedha kwa ajili ya uendelezaji wa umaliziaji wake. Lakini unaweza ukaona kwamba leo mkurugenzi wa Shirika la Nyumba amekuja na taarifa iliyo nzuri kwamba sasa ile miradi inakwenda kukamilika ndani ya muda ule uliokuwa umepangwa kwa maana miezi 36, lakini si kukamilika tu kwa maana ilivyokuwa imepangwa kwa mujibu wa mkataba, bali wanaongeza tena nyumba zingine pembeni ya mkataba ya eneo lile la Kawe ambayo inajengwa hiyo 7-Eleven ya mradi wa Kawe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sio tu kwamba amekuja kwa ajili ya kumalizia, pia amekuja na ubunifu mwingine wa kuongeza nyumba zingine kwenye eneo lile lile na miradi mingine kwenye eneo lile lile. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mtu wa aina hii kiukweli tumpe ushirikiano, na sisi kama kamati tumesema kimsingi sisi kama wanasiasa tungejaribu kumpa nafasi ili aweze kufanya kazi na alionyeshe kwamba shirika linakwenda wapi kwenye utendaji wake. Ukienda kwenye mradi wa Morocco nao haikuwa vile ambavyo ilivyokuwa. Sasa wanakwenda kumaliza na pale kutakuwa kuna nyumba nyingi za biashara, kuna ofisi, kuna nyumba za makazi, na wenyewe amejikita kwa maana kwamba wanakwenda kumalizia. Lakini maeneo mengine mengi ya Shirika la Nyumba ya miradi ambayo ilikuwa hizo imesimama na miradi mingine mipya amejikita kwa mujibu wa sera na sheria ya Shirika la Nyumba ambalo linaitaka Shirika la Nyumba lijiendeshe kibiashara. Kwa unaweza kuona ni mtu ambaye amekuja amechukua dhima.
Na sheria inavyomtaka kuliendesha shirika kibiashara ili angalau liwe na muonekano mzuri kwenye mashirika na nini, liwe mfano wa real estate developers wa mashirika mengine wanaofanya kazi za uendelezaji wa ujenzi wa nyumba, waige waone kwamba shirika linatakiwa lifanye nini kwenye utatuzi wa nyumba kwa ujumla wake, na kukidhi haja ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye inajikita ili angalau kuhakikisha kwamba inakidhi na inapunguza mahitaji ya nyumba kwenye maeneo mengi ya mijini na vijijini kwa ujumla wake.
Kwa hiyo nipongeze sana NHC kwa namna ambavyo imejipanga, sio tu kwa miradi ya Dar es Salaam, hapana, lakini hata miradi ya Dodoma tunaona namna gani ambavyo wamekuja na mkakati mpya kabisa wa kukamilisha ile iliyopo, lakini pia kuanza miradi mipya, lakini pia hata kwa zile nyumba kufanya marekebisho ambao sehemu ambazo zinastahili kufanyiwa marekebisho na nyumba zile kuendelea kuonekana ni mpya. Kwa kweli tunaipongeza sana serikali kwa kutenga fedha na kuwapa NHC na NHC kutumia fedha zile wanazozalisha kuanzisha na kuendeleza miradi mingine mipya kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Rai yangu kwa Watanzania, nyumba zipo zimetangazwa, nyumba za medeli, lakini hata huko mikoani, mikoa mbalimbali ambazo NHC wamejenga nyumba zao, basi nitoe wito kwa Watanzania wote, lakini kwenda kuzinunua, lakini kwenda kupangisha, kwa sababu wao wana gharama nafuu na wako kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kumiliki nyumba. Asante.
Kwa mitazamo na maoni hayo ya waheshimiwa wabunge akiwemo Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, sina la ziada kutoka viwanja vya Bunge jijini Dodoma. Kwa kauli mbiu ya shirika lako la Nyumba la Taifa, tunajenga taifa letu, Fred Mwanjala, Shirika la Nyumba la Taifa, Dodoma.